Hao wote watatu walikuwa na mahusiano fulani hivi na Paula Kajala, lakini leo hii wamefanya ngoma ya pamoja. Ni kitu cha kuvutia kweli kweli, na mie Mswahili na leo nikasema niwaleteeni hii. Pararara pererere pararara, I wanna sing for my baby, I wanna sing for my baby. Waswahili, hii ni moja kati ya nyimbo nzuri kweli kweli, na wimbo huu jamani umewateka watu wengi kweli kweli, na watu wengi wamekuwa wakiuliza katika hawa watatu ni nani aliyofanya vizuri katika huu wimbo. Lakini Waswahili, leo mimi ninajengele lingine tofauti kabisa na kuangalia uzuri wa nyimbo ama ubaya wa nyimbo. Hilo tutakuja kulijadili baadaye kabisa. Kuna maswali ambayo najiuliza kuhusiana na hii picha ambayo naitazama hapa pembeni, kuhusiana na hiyo kolabo ambayo imefanyika ya huo wimbo wa Pere ambao ni wa Rayvanny akiwashirikisha Harmonize na Marioo. Hiyo kolabo idea ilikuwaje kuwaje? Hawa mnaona hapa wasanii hawa Marioo, Harmonize, Rayvanny, bila shaka picha inaanza kuja kuja na nyie hapo kwamba Kaja nani, Paula, wote hao. Maanake imenikumbusha nyuma huko kuni kitabu ambacho niliwahi kukisoma O level kinaitwa Three Suitors One Husband. Sasa hii jamani imebadilika, sio Three Suitors One Husband, hii ni Three Husband One Suitor. Suitor ni nani? Suitor ni Paula Kajala. Amini, na hao husband ni hao watatu ambao walioimba kwenye wimbo wa Pere. Sasa jamani, nataka nikupeni story kidogo kuhusiana na huu utatu ambao umepita katika hiyo ngoma. Harmonize alikuwa na date na mama yake na Paula ambaye ni Kajala, lakini baadaye tamaa zikamwingia baada ya Rayvanny sasa kuachana na Paula, akaanza kuchombeza kwa chini kwa chini huku. Jamani nyie, ila Konde ataka kula kuku na yai lake. Na hiyo ndio sababu pekee ambayo inamfanya Kajala mpaka leo hataki kurudiana na Konde Boy. Kila akifikiria jambo lile, kufedheheka kule, namna ambavyo Konde Boy alivyomdhalilisha kwa kutaka kutembea na mtoto wake, hilo tu ndo linamfanya Harmonize asirudiane, linamfanya Kajala asirudiane na Harmonize. Lakini pia vile vile jamani, baada ya Rayvanny kuachana na Paula, hilo jambo la Harmonize lilivyopita, kukawa na swala lingine ambayo Rayvanny akarudiana na mpenzi wake Fahyvanny, ambaye mpaka sasa hivi mahusiano yao ni kama yana mtafaruku na nini hivi na hapa na pale, huku na kule. Lakini pia vile vile jamani, huku kwenye upande wa Rayvanny, amini Marioo, sasa ndipo ambapo baada ya yote Paula akapoa akatulia, mtoto wa majani huyu, mtoto wa star. Baba yake ni star na mama yake ni star na yeye pia ni star. Jamani nyie, lakini Paula sasa tunaingia moja kwa moja pale ambapo Paula alipotulia ndipo alipompata Marioo na wakaamua kufanya mapenzi, wakaamua kufanya mahusiano. Sasa hayo mahusiano ndio ambayo yamedumu mpaka saa hii. Watu walikuwa wakisema kwamba mahusiano ataisha sijui na nini, pale sijui watu watampiga pesa bibi yake yule pale, watampiga pesa ataondoka, lakini mashallah Mwenyezi Mungu amejaalia mpaka saa hivi wako pamoja, mpaka sasa hivi wamepata mtoto mmoja, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajaalia watafunga ndoa, kila kitu kiko sawia kabisa. Na mie Mswahilina nawaombea kila la kheri. Jamani, sasa tumetoka huko kwenye hichi kizungumkuti cha hii picha, tunakuja kwenye ngoma jamani, ile ngoma jamani ya Pere. Jamani, hiyo ngoma ya Pere ukiitizama, ukiisikiza ile ngoma ya Pere, mpaka goosebumps zinatoka, yani the way ile nyimbo wazee walivyokamua mule ndani, wajua Nikaanza kumsikiliza Harmonize, I mean nilianza kumsikiliza Rayvanny, ndo alianza kufungua ile verse au ile nyimbo. Nikasikiliza, kwa kweli Rayvanny aliua. Akaja kupita Marioo, jamani, nikasema jamani, sasa hapa mbona nashindwa kujua nani kaua zaidi? Jamani, sasa mwishoni huku akaja Konde Boy, Bombo Kla akaja kupita naye, mama yangu, mama, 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 Balaa likawa zito kweli kweli. Ehe. Jamani, ila jamani hii nyimbo watu wametendea vizuri kazi. Mimi sitaki kusema nani ambaye ametisha zaidi humo ndani, japo kichwani mwangu namjua nani aliyetisha zaidi katika hii nyimbo. Lakini wewe hapo ambao unanitazama saa hii, na kuomba sasa udrop comment yako hapo chini, alafu ndo useme sasa ni nani ambaye aliotisha zaidi katika hii ngoma ya Pere. Pere pererere pararara terere. Bana, nyimbo nzuri sana hii, na shout out kweli kwa producer ambao alo produce huu wimbo na nini, lakini the good thing ni kwamba wote wametendea haki jamani. So comment yako ni muhimu hapo chini. Mimi naitwa Mswahili, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.